Naona mupo.
Hapa nafanya fanya mazoezi kidogo na mama. na Toka umemwombea kiukweli.
Sawa, sawa.
Mama yangu anaendelea vizuri sana.
Nakupenda mume wangu.
Kweli? Nakupenda pia. Sawa?
Ah, mume wangu, bye.
Bye. Haya.
Unazidi kunichafua mimi na papa huyu. Mpumbavu mkubwa wewe, mshenzi wewe.
Na akaondoka. Ila nyumba ni sio nyumba ni choo. Kwa hiyo kile choo kile kipo kwenye huu uwanja kule. Huko kote, huku kote, pote. Akawa amejenga na kuondoka.
Kwa hiyo alijenga choo akiamini kuwa nyumba ni nini?
Eh, ni choo sasa kile.
Ah.
Unanitusi. Wewe hapa ni nyumbani kwangu, hujaja kunitusi. Unakuja unachukulia watu wanawake hapa eti.
Masiara mengine bwana kwenye. Eh? Nyamaza kweli.
Sasa mimi mamangu nitakupeleka wapi? Ingawa mwenye ni mgonjwa, kaka mwenye ndio hataonekani.
Maisha unayoishi wewe.
Sikiza nikwambie sasa, nikwambie ukweli sawa? Ni hivi, kama wewe ulikuwa unanipa pesa kwa sababu kuja kunitega mimi kufanya kunioa wewe, sitaki. Siwezi mimi kuolewa kwa ajili ya pesa. Wengine ni wengine.
Baby, sawa, mimi sitakuwa nitakupatia pesa ukajenge popote unapotaka niishi mimi na wewe.
Okay, majibu yako tayari? Hongera sana.
Hongera nini tena dokta?
Afu kaka samani, hivi kumbe una akili eh?
Martina.
Huna akili ndio.
Sina akili.
Ndio.
Tena usije ukampiga, lakini nakujua shemeji mambo yako.
Subiri. Huyo mwanamke unamfahamu?
Eh, mwanamke kweli.
Binadamu mbona mnaloza korosho?
Hebu tuende ndani ukanieleza vizuri. Twende.
Kuli kabisa. Wewe Shimtai! Shimtai misa muue hapa hapa uwanjani kwenu.
Haitakiwi kutikiswa na mtu yoyote wala kusumbuliwa na mtu yoyote. Endapo itakapoguswa hii, wewe utakuwa chini.
Masikini ungekuwa na tiba, basi mimi ningejuguza. Sijawahi
Kwenye nyumba kama hii yeye kaenda kuishi kwenye gorofa. Twende nikupeleke ukadai haki yako. Tena mwanamke aliyomuoa mimi najua.
Mimi naitwa Abubakar. Natokea Jengwe.
Watambue hao, sio mimi, hata huyu sio ndugu yangu. Umenielewa shemeji? Kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi tena.